Tunaanzia mjini Njombe na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi ya kila siku. Afariki kwa kulala na jiko la mkaa ndani. Edita Mangita mwenye umri wa miaka 40 mkazi wa mtaa wa Matema kata ya Mavuguni mjini Makambako amefariki baada ya kujifungia na jiko la mkaa katika kibanda chake cha biashara. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa amesema Julai 28 marehemu Edita aliamua kubaki na kulala katika kibanda chake cha biashara ili kuwahi wateja wake wa asubuhi. Kamanda ametoa wito kwa wananchi kuepuka kulala na majiko ya mkaa ili kuepuka hewa ya carbon dioxide ambayo ni sumu kwa binadamu. Ni taarifa kutoka mjini Njombe, afariki kwa kulala na jiko la mkaa ndani. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tumenunua ndege za mizigo kwa kuwa uchumi unakuwa. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema sababu ya kununua ndege ya mizigo ni kutokana na kukua kwa uchumi. Amesema kwa sasa Tanzania inazalisha sana maua na mboga mboga ambapo inakadiriwa kufikia mwaka 2025 itakuwa inaingiza dola bilioni 2 kwa mwaka. Ndege zinaweza kuongezewa na kuongezeka kadri uchumi wa Tanzania utavokuwa unakuwa. Ni kauli ya Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tumenunua ndege ya mizigo kwa kuwa uchumi wa Tanzania unapanda. Na tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miaka 5 ijayo tumejipanga kuimarisha sekta ya anga. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema serikali imejipanga kuimarisha shirika la ndege na usafiri wa anga kwa ujumla. Amesema hayo katika mapokezi ya ndege mpya ambayo itafanya Tanzania iwe jumla ya ndege 9. Rais amesema ndege huimarisha utalii. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, miaka 5 ijayo tumejipanga kuimarisha sekta ya anga. Na katika tanzia, babu wa Loliondo afariki dunia. Ambukile Mwakasapile maarufu kama Babu wa Loliondo amefariki dunia akipatiwa matibabu hospitali ya Digodigo. Babu wa Loliondo anadaiwa aliugua muda mrefu na akawa akijitibu kwa mitishamba. Alipoenda hospitali saa 6 asubuhi alikuwa ameshachelewa akafariki saa 8 mchana. Babu wa Loliondo alipata umaarufu kwa dawa yake aliyodai inatibu magonjwa yote duniani. Ni taarifa kutoka Loliondo. Babu wa Loliondo afariki dunia. Na tukibaki katika tanzia, diwani wa kata ya Liduga afariki baada ya kuugua ghafla. Hassan Ngela, diwani wa kata ya Liduga iliyopo wilaya ya Wang'ombe, Njombe, amefariki usiku wa kuamkia Julai 30 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya baada ya kuugua ghafla. Katibu wa siasa na uenezi wa CCM wilaya Ruben Nyagawa amesema Hassan aliugua ghafla kupelekwa hospitali Ilembula na baadaye alipelekwa Mbeya. Ameomba wananchi wa kata hiyo kushiriki maandalizi ya mazishi ya diwani huyo huku wakichukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa wa corona COVID-19. Ni taarifa kutoka Mbeya. Diwani wa kata ya Liduga afariki baada ya kuugua ghafla. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, serikali marufuku hospitali kutoza fedha kwenye chanjo ya COVID-19. Katibu Mkuu Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi amewaangazia wasimamizi wa chanjo kutolipisha watu fedha kwa sababu chanjo hizo ni za bure. Profesa Makubi amesema utoaji wa chanjo hizo kwenye hospitali za umma na binafsi utatolewa bila kulipisha gharama zozote. Zoezi hilo lifanyike kwa uadilifu na kwa haki kwa walengwa wa sasa. Aidha, Profesa Makubi amesema kwa kuzingatia kanuni ya COVID-19 tunapaswa kunawa mikono, kuvaa barakoa, kukaa umbali wa mita 1 au zaidi, kuepuka msongamano na kufanya mazoezi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Serikali marufuku hospitali kutoza fedha kwenye COVID-19. Na taarifa kutoka mjini Zanzibar, serikali yarasimisha biashara ya bajaji na bodaboda. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ imeimarisha usafiri wa bajaji bodaboda ikiwemo kuweka kanuni masharti maalum katika biashara hiyo. Mkurugenzi wa usafiri wa leseni Zanzibar Mohamed Simba Hassan amesema uamuzi huo umetokana na vijana kujiajiri katika usafiri huo.
Usafiri huo unatarajiwa kuajiriwa na biashara usafirishaji abiria kuwa na namba maalum. Madereva vyombo hivyo vitapewa elimu ili kufuata sheria na nauli itakuwa ni makubaliano, lakini wakigundua kuna malalamiko kitawekwa kiwango maalum. Ni taarifa kutoka mjini Zanzibar. Serikali yarasimisha biashara ya bajaji na bodaboda. Na taarifa kutoka nchini Marekani, Hushpuppi akiri utakatisha fedha. Raia wa Nigeria Ramon Abbas maarufu kama Hushpuppi amekiri makosa ya utakatishaji fedha mbele ya mahakama nchini Marekani. Pia amekiri kufanya utapeli ambao ulimpatia jumla ya shilingi bilioni 55 za Kitanzania. Moja kati ya tukio ni kujifanya benki na kujaribu kumtapeli mwekezaji. Hushpuppi alikamatwa mwezi Juni mwaka 2020 nchini Dubai. Anaweza kukabiliwa na kifungo cha hadi miaka 20 jela na atapaswa kulipa fidia kamili kwa wahanga aliyowatendea makosa hayo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hushpuppi akiri kutakatisha fedha. Na katika michezo na burudani, Arsenal yakamilisha usajili wa Ben White. Klabu ya Arsenal kutoka nchini Uingereza imemsajili beki raia wa England Ben White mwenye umri wa miaka 23 kwa ada ya paundi milioni 50 kutokea Brighton. White atakayevaa jezi namba 4 mgongoni amesaini mkataba wa miaka 5. Ni usajili wa tatu wa klabu ya Arsenal katika dirisha hili la usajili, huku wapinzani wao Manchester United tukiona wenyewe wamemsajili beki kutoka katika klabu ya Real Madrid huko nchini Hispania. Huyo ni Varane akitokea katika taifa la Ufaransa, ameshasajiliwa kujiunga na miamba wao wa Manchester United walio na makazi yake jijini Manchester huko Uingereza. Katika vurugu la usajili, FC Barcelona ikiwa tayari imeshafanya usajili wa mchezaji Kun Aguero kutoka katika klabu ya Manchester City iliyo na makazi yake huko nchini Manchester jijini nchini Uingereza. Aguero ameondoka katika klabu ya Manchester City na amejiunga na timu ya Barcelona iliyo na makazi yake huko nchini Hispania. Huku Aguero baada ya kutoka katika nchi yake ya Argentina alijiunga na klabu ya Atletico Madrid ya pale nchini Hispania. Anarudi katika ligi hiyo ya La Liga kwenda kuongeza nguvu katika klabu hiyo ya FC Barcelona, huku tayari na wamekusha kamilisha usajili wa Memphis Depay, mchezaji wa zamani wa Manchester United na akitokea katika taifa la Uholanzi. Memphis Depay amejiunga naye na klabu ya FC Barcelona iliyo na makazi yao huko nchini Spain. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.